Au wawili.
Wametoa tena shutuma kwa waamuzi, kitu ambacho wala mi sina shaka nacho.
Maanake hapo shutuma ziko kwa sehemu tatu. Waamuzi nne.
Waamuzi nne,
Waamuzi, mamlaka inayosimamia soka,
Waamuzi,
viongozi
mawaziri
mawaziri,
na GSM.
na GSM.
GSM.
Sasa kwa waamuzi,
Sasa twende kwa waamuzi hapa. Twende.
na mimi wala sipingi kwamba waamuzi wetu wana hitilafu kwenye maamuzi yao, wana makosa makubwa sana, na hayo makosa wanayafanya kwenye michezo tofauti tofauti. Lakini mimi kilichonishangaza ni hawa wazee kuja kuibuka sasa hizi kuanza kutoa vitisho kwa waamuzi, na hali ya kuwa kwenye mechi zao nyingi tu kulikuwa kuna hitilafu pia ya waamuzi, na miongoni mwa timu ambazo zimenufaika sana na waamuzi mpaka hivi sasa ni Simba. Yaani ukianza kupima maamuzi ambayo hayakwenda sahihi kwa waamuzi, inawezekana Simba ni miongoni mwa timu ambazo zimenufaika sana na ubovu wa waamuzi wetu. Mechi ya Dodoma, penalty ambayo aliipata Simba ambayo ilienda kusaidia upatikanaji wa alama tatu, ni penalty ambayo ilizua gumzo sana. Mechi na Azam FC, Simba walifunga goli la offside, lakini hakuna kiongozi yoyote, nani mzee yoyote wa Simba ambaye aliibuka.
Mzee aliyetoka hadharani.
Mechi na Coastal Union, baada ya Coast kurudi goli mbili, Coast alikuwa anaenda kukaribia kufunga goli, mwamuzi akamaliza mpira pale pale, hakutaka ile action ya Coast imaliziwe, na ilikuwa ni sekunde kadhaa kabla ya Coast labda kwenda kuattempt kwenye goli la Simba.
Coastal Union.
Hayo ni maamuzi machache ambayo mimi nayakumbuka. Rudi kwenye hiyo hiyo mechi na Young Africans, nafasi ya Ateba ilikuwa ni offside, lakini hakuna nani mzee yote wa Simba ambaye anazungumza. Mechi hiyo hiyo na Simba, Hamza alienda kumzuia Dube akiwa ni mtu wa mwisho. Haikutoka adhabu stahiki ambayo ilitakiwa iwe ni red card, ilitoka yellow card, lakini hakuna mzee ambaye anazungumza. Kwa hiyo hichi ambacho wana experience hivi sasa Simba, wajue kama kuna wenzao wana experience mara 100 na hakuna siku yoyote ambayo waliibuka hawa wazee. Na ukianza kupima haya maamuzi, Simba hawana haki ya kuibuka saizi kwa ajili ni miongoni mwa timu ambazo zimenufaika zaidi na ubovu wa maamuzi. Kama hawa kweli walikuwa wanautakia mema mpira wetu wa Tanzania, walitakiwa waibuke toka wafunga goli Azam FC la offside, toka wanapata penalty ambayo ilikuwa inaonekana sio sahihi dhidi ya Dodoma. Wangeibuka kwenye nyakati zile, ndo tungeona hawa ni kweli wanaguswa na mpira wetu na wanatamani tuwe na marefari ambao wenye usahihi na matendo yao. Lakini baada ya wao kukosewa juzi, maanake wanaonekana ni kile kipigo tu ndo ambacho kimewachanganya, pressure ya kupoteza dabi ya 4 mfululizo na gap ambayo imeanza kutengenezeka baina yao ya wao na wapinzani wao kuwa huenda ikaenda ikafika alama 5, ndio ambayo imewachanganya.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.